Karibu tujadili kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hivi sasa, ikiwa ni kampeni ya kutaka kutumia ama kuchora upya kwa ramani ya dunia ambayo inaakisi uhalisia wa bara la Afrika. Na Umoja wa Afrika yenyewe imekuwa ikiunga mkono kampeni ya kimataifa ya kuachana na ramani ya Mercator ambayo ni ya karne ya 16 na kutumia ramani ambayo inaonyesha ukubwa uhalisia wa Afrika. Nini ambacho kimesababisha hili, lakini uhalisia uko vipi na ni mambo gani hasa ambayo yanaelezewa, ikiwa ramani hiyo ya Mercator inaelezwa kuwa inaongeza baadhi ya maeneo ya karibu na ncha za dunia na kupunguza yale ambayo yako karibu na ikweta. Kwa hivyo hata kwa macho kuonekana utofauti katika ramani hiyo na kuonyesha udogo katika bara la Afrika ukiangalia katika dunia. Tutazungumza hapa na kufahamu mengi zaidi tukiwa na Mbwana Alyamtu, mwanahistoria na mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Mbwana.
Asante sana, nashukuru.
Na kwa njia ya mtandao
Karibu sana.
Asante sana.
tutaungana na Dr. Herzon Kangalawe ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale ambapo atakuwa sawa. Lakini kabla tuanzie hapa Mbwana, pengine utugusie kidogo kuhusiana na historia ya uchoraji wa ramani ya dunia ambayo zimekuwa zikitumika.
Kimsingi uchoraji wa ramani ya kidunia umekuwa na historia ndefu, na hii ramani ambayo inapigiwa kelele sasa, ambayo inaonekana kwamba ina changamoto kutokana na kutokutoa picha halisia za maeneo, kwa maana kwamba kwanza imedogosha bara la Afrika kwa kuzingatia kwamba maeneo mengine yanaonekana ni madogo wakati kiuhalisia ni makubwa, na maeneo mengine yanaonekana ni makubwa wakati kiuhalisia ni madogo. As a matter of fact ni kwamba hii ramani ya Mercator ni ramani ambayo ilianza kutumika mwaka 1549. Na mwanzilishi au mchoraji wa ramani hii ni mtu wa kutoka Ubelgiji, ni Mbelgiji, alikuwa akiitwa, jina lake halisi alikuwa anaitwa Gerard Kama, lakini mwaka 1540 alijibadilisha jina akajiita Gerardus Mercator, akimaanisha kwamba ni mfanyabiashara maarufu, jina la Kilatini, ili apate ushawishi kutokana na ulimwengu wa wakati huo. Kama unakumbuka kipindi hicho tulikuwa kwenye ulimwengu wa uvumbuzi, the age of navigation. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kupata ushawishi. Kwa hiyo akachora ramani hii ya Mercator ambayo tumekuwa tukitumia mpaka sasa. Lakini mahususi au kusudio la kuchora ramani hii kulitokana na ulikuwepo ugumu wa wasafiri, wa mabaharia kusafiri kwenye bahari, ugumu ambao ulikuwa umeleta changamoto kubwa sana. Kama tunafahamu kwamba kabla ya hapo kulikuwa zikitumika njia mbili kwa kupata urahisi wa usafiri. Njia ya kwanza ni njia ilikuwa ikiitwa magnetic compass, njia ambayo asili yake ilitoka China, China ya kale. Kwa hiyo ndio njia ilikuwa ikitumika. Lakini pili, njia nyingine ambayo ilikuwa ni njia ya awali ilikuwa ikitumika sana na Warumi na Wagiriki, ambayo asili yake ilitokea Kemet, ambayo ni Misri ya sasa, ni njia ambayo ilikuwa ikiitwa quadratic. Hii ni njia ambayo kimsingi ilikuwa inafanya mgawanyo wa dunia kwa kurejelea umbali wa nyota na jua. Kwa hiyo wasafiri wengi walikuwa wakipata changamoto, ndipo Mercator akaja na suluhisho la kuchora ramani ili aweze kupata urahisi wa mabaharia kufika maeneo ya mbali zaidi. Na kwa kurejelea hilo ndio akachora ramani ya Mercator ambayo ilikuwa inaigawanya dunia kwenye mistari miwili, kwa maana mistari ya kutoka mashariki kwenda magharibi kwa maana ya latitudo ambayo inasoma nyuzi 0 mpaka nyuzi 90, alafu mistari ya longitudo inayotoka kaskazini kuja kusini ambayo inagawanywa kwa mistari inayofahamika kwa Meridian of Greenwich. Kwa hiyo changamoto ya ramani hii ni kwamba ukitazama kwa macho ya kawaida maeneo ya equator kwa maana ya latitudo, inapoanzia equator ya latitudo, Kwenda kaskazini, kwa maana ya maeneo ya pole, maeneo ya kaskazini ya nchi ya dunia, unapotoka ikweta unapoelekea juu, maeneo ya juu yanaonekana ni makubwa zaidi ukilinganisha na maeneo ya chini. Kwa mfano, ukifanya uchambuzi linganifu utaona kwa mfano eneo la Greenwich, eneo la Greenland ambalo lenyewe lina ukubwa halisia wa square kilomita milioni 2.1 linaonekana ni kubwa zaidi kuliko eneo la bara la Afrika ambalo lina ukubwa wa square mita milioni 30.13. Lakini pia ukiangalia eneo la Russia kiuhalisia ambalo lina ukubwa wa square mita milioni 17 linaonekana ni kubwa karibu mara tatu ya ukubwa wa bara la Afrika ambalo lina ukubwa wa kilomita square milioni 30.13. Kwa hiyo ukiona wazi kwa uchambuzi linganifu utabaini kwamba ile ramani ya Mercator ilikuwa haitoi ukubwa halisia, kwa sababu mfano nchi ya Russia inaonekana ni kubwa ikichukua karibu moja ya mbili ya ukubwa wa dunia nzima. Kwa hiyo wakati uhalisia wenyewe ni kwamba ukubwa wote wa nchi ya Russia kutokea mashariki kwenda magharibi, ukubwa wake ni kilomita square milioni 17 ambayo inaingia karibu mara mbili ya Afrika.
Na hapo umesema
Na ramani yenyewe ndio hiyo. Kwa mfano ukiangalia hapo inavyoonekana kuna namna Afrika ni kama imedogoshwa hivi kwenye muonekano kwa kutazama, lakini
na kwa mstari ule wa equator ambao umeelezea ni mataifa ambayo mfano kwa hapa Afrika yako yanapita nchini Kenya.
Yeah, yes.
Kwa hivyo kuanzia hapo kwenda mataifa haya ya juu ukubwa wake ndio unaonekana pakubwa zaidi ukilinganisha na haya maeneo ya chini.
Yeah.
Sasa Mbwana, mimi nina hoja hapa. Ukiangalia Afrika ni ya pili kwa ukubwa, kwa maana bara la Afrika kilomita milioni 30.3 ni kubwa, lakini kwenye ramani imedogoshwa. Na si tu hivyo, Afrika inazidi ukubwa bara la Ulaya pamoja na Amerika Kaskazini ukichanganya. Sasa hoja hizo zote za kuvutia, lakini bado Afrika imeendelea kuwa ndogo. Viongozi wa Afrika walikwama wapi? AU ilikwama wapi wakati huo? Hii ramani umezungumza historia yake, kipindi hicho Afrika walikwama wapi? Na wakati huu pia kwa miaka kadhaa hapa viongozi wa Afrika walikuwa wapi kuhakikisha wanalipigia kelele hili ili kupata kile ambacho wanakihitaji sasa?
Asante sana. Kwanza kama nilivyosema awali ni kwamba ramani hii tuliirithi kutoka kwenye ramani za wakoloni, kwa maana ya kwamba wakati nchi za Afrika zikipata uhuru mapema miaka ya 1960 kuja mpaka 75, nchi nyingi za Afrika zilirithi mfumo au mifumo ya kielimu kutoka kwenye wakoloni waliokuwa wakitutawala. Na kihistoria ramani hii ilianza kutumika rasmi Ulaya mwaka 1549, na nchi ya kwanza kutumia ramani hii ilikuwa ni nchi ya Spain, na alafu ikafuata Uingereza wakati wa Mfalme John wa kwanza. Na kutoka wakati huo, na kwanza kitu kimoja muhimu na ambacho nadhani tufahamu, mantiki kubwa ya uchoraji wa hii ramani ya Mercator ilikuwa ni kwanza, mwanzoni kabisa ilikuwa ni kutengeneza urahisishaji wa kuwarahisishia wasafiri, kwa maana ya mabaharia kwenye bahari, kuweza kusafiri umbali mrefu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kutumia mistari ya kubunika ya latitude. Kwa hiyo msingi wa kwanza ilikuwa sio kuwa kama ramani rasmi ya dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kurahisisha wasafiri. Lakini ilipofika mwaka 1600 wakati wa mapinduzi ya kimaarifa nchi za Ulaya, ramani hii ikaanza kutumika kufundisha jiografia, kwa maana ya mifumo ya dunia kwa msingi wa sura ya dunia katika ile muktadha wa jiografia. Baada ya hapo ramani hiyo ikapata umaarufu na nchi nyingi za Ulaya zikaanza kuitumia kama ramani rasmi. Na ilipofika mwaka 1900 na sorry, mwaka 1800, wakati ukoloni unaanza Afrika, ramani hii ikaja Afrika. Wakati sisi tunapata uhuru hatukuwa na changamoto, hatukuwa na hoja. Hii swala la ramani ya Mercator Ilikuwa haijawa hoja kwetu. Kwa hiyo nadhani kwa kipindi hicho hatukuona kama ni ina msingi sana, lakini mabara mengine, mfano bara la Amerika Kusini, mapema mwaka 1950 walianza harakati za kuipinga pia hii mfumo wa kutumia ramani ya Mercator, na ilipofika mwaka 1998 nchi nyingi za Caribbean na Amerika Kusini wakaachana na ramani ya Mercator, wakatumia ramani nyingine inaitwa Gall-Peters Projection, ambayo kimsingi nayo Afrika bado hatuiungi mkono kwa sababu bado haionyeshi ukubwa halisia wa baadhi ya nchi.
Labda kwa sababu hatujipambania kama Amerika ya Kusini.
Yeah, kwa sisi upande wa Afrika tunaunga mkono ramani mpya ambayo kimsingi imeshachorwa mwaka 2018, ramani mpya ambayo inaitwa Equal Earth Projection, ambayo yenyewe kimsingi inaonyesha ukubwa halisia, lakini pia imefanya marekebisho kwenye ile mistari, kwa maana ya mstari wa latitudo kuanzia kwenye equator ambao ni 0 news mpaka 90, kwa sababu hii mistari ya latitudo ukisoma, ukiangalia kwenye ramani ya Mercator ni mistari ambayo imekaa sawaziko, wakati kwenye Equal Earth Projection imekaa kwa round. Kwa hiyo maana yake inaonyesha uhalisia wa eneo moja kwenda eneo jingine kwa kuzingatia ukubwa, kuzingatia umbali na pia kuzingatia location.
Umetaja hapo Equal Earth Projection, hiyo ni ya mwaka 2018, ramani ndio ambayo inakubalika na Umoja wa Afrika. Ipo nyingine ya Gall-Peters ambayo umetaja pamoja na Mercator. Kuna aina ngapi ya ramani ambazo zipo zinaonyesha dunia?
Mpaka sasa ramani ambazo ni maarufu ni hizo tatu. Kuna hiyo Mercator ambayo ni ya karne ya 14, 15, alafu kuna hiyo Gall-Peters na hii ya Equal Earth Projection ambazo mara nyingi ndio sehemu kubwa ya dunia zimekuwa zikitumika na zinakubalika kwa maeneo mengi, kwa sababu kwa mfano hiyo Gall-Peters nchi za Amerika Kusini na baadhi ya taasisi nyingi duniani ikiwepo Oxfam wanaitambua na wanaitumia, na hii ya Mercator ndio bado inatumika katika maeneo mengi duniani, japo kuna mifumo mingine ya ramani ambayo inatumika China. Kwa sisi Afrika na nchi nyingine za duniani hawaitumii kwa sababu ni ramani ya kale na inatumika kwa kuzingatia pia falsafa ya ile ya Confucianism ile ya China ambayo inarejelea nyota na aina ya tamaduni na desturi za Kichina.
Naam, tutarejea kwako. Tuungane sasa na Dr. Herzon Kangalawe, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya historia. Habari daktari, na karibu sana.
Asante sana. Habari ya hapo Azam.
Salama kabisa, na tayari tulikushaanza kujadili na kuzungumza, na pengine utueleze kuna athari yoyote ambayo ipo hasa kutokana na hili ambalo linaelezwa na Umoja wa Afrika, lakini wadau pia wa masuala ya Afrika kuhusiana na upotoshwaji ama kutoonekana uhalisia wa ramani ya Afrika na kutumika kwake.
Kutakuwa na athari chanya kwa bara la Afrika, sababu ukubwa wa eneo inamaanisha eneo la uchumi litaongezeka na mali asili mbalimbali, vitega uchumi vitaonyeshwa vizuri kwa ajili ya uwekezaji wa dunia. Kwa hiyo hilo ni zuri sana kwa Afrika kiuchumi, lakini litatoa ushindani kwa mabara hayo ambayo yalijionyesha kwamba yenyewe yana eneo kubwa kuliko maeneo mengine. Mzungumzaji mwenzangu hapo amezungumza habari ya Greenland ambayo ilionyeshwa kubwa, kumbe ni kaeneo kadogo tu. Kwa hiyo itaonyesha vizuri bara la Afrika na kila kinachopatikana huko. Ikumbuke kwamba vitu vingi ambavyo vipo Amerika ya Kaskazini, vipo Ulaya huko, vingi vimeibwa kutoka Afrika. Baadhi ya kitu ambacho zaidi ya ramani hii inachoonyesha maeneo hayo ni hata majina ya maeneo hayo, ujue wale watu wa kaskazini waliapa ya huku, ambayo ukifuatilia ni ya ukoloni zaidi. Sasa ni kama mwenzangu alivyosema hapo, kushirikisha wataalamu zaidi na upande wa siasa AU iendelee kushawishi ramani hii iweze kupokelewa. Sio kitu rahisi kama nimewahi kusema hapo awali. Ina utaalamu mwingi na ina malipo mengi. Sidhani ni siasa tu, kuna malipo ya kuingiza kwenye mifumo.
Kwa hiyo tunaombea Umoja wa Afrika uweze kutafuta hela. Nadhani kutakuwa na michango kutoka kwenye nchi wanachama kusudi kulipia hiyo ramani ili iweze kuingizwa, na ndipo hapo ambapo nadhani mabara ya kaskazini yatakuwa na upinzani na huenda hata gharama zenyewe zikawa inflated katika kuthibitisha ramani hiyo.
Naam.
Asante sana.
Asante sana Dokta kwa kuungana nasi na tunakutakia majukumu mema. Shukran sana Mbwana Alyamtu kwa kutujuza kuhusiana na haya na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana, asubuhi njema.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Asante sana. Tunakamilisha hivyo. Tumezungumza hapa na Mbwana Alyamtu, mchambuzi wa masuala ya kimataifa na mwanahistoria, pamoja na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Herzon Kangalawe, idara ya historia, na mengi zaidi tumegusia kuhusiana na ramani ama uhalisia wa ramani ya Afrika.